Katika dharura zako, ushawahi kupata dharura ukaacha kuoga hata siku moja?
Dharura ya kuacha kuoga.
Ukuoga eh.
Mm.
Ushapata?
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla hujai kuoga siku moja, kuna siku hujai kuoga?
Kama siku mbili.
Siku mbili ulikaa bila kuoga.
Mm. Kuoga.
Lakini ulijisikiaje mwili?
Na hiyo ilitokea siku ya ambapo nilipopigiwa simu mamangu anaumwa.
Anaumwa eh. Kwa hiyo dharura ile ikakufanya uwezi, sio kipaumbele.
Umenielewa vizuri? Kwao nilitoka Zanzibar sijaoga asubuhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema nitaoga mbele kwa mbele.
Mm.
Lakini nilivyofika Dar pia ikapaswa nimfuate mamangu alipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeunganisha sijaoga.
Ukashindwa kuoga kabisa.
Sijui unanielewa Kiswahili nikisema hivyo? Yes.
Na kutokana na dharura ambao unaona kabisa, yani akili kabisa, yani una muda wa kuoga, una muda wa kufanya chochote, wengine wanasahau mpaka kula, au sio?
Na kutokana na dharura ipo hiyo. Ndio.
Kutokana na dharura. Lakini kwa hali tu ya kawaida ukiambiwa labda bwana kuna pesa, unaweza ukakaa hata siku 5 bila kuoga.
Mm. Hapana jamani, kwa kweli hapana. Hapana. Ile ilikuwa kwamba lazima itokee vile kwa sababu ukiambiwa mzazi wako anaumwa lazima yani uchanganyikiwe.
Ilikuwa lazima itokee kabisa. Mm.
Kwa hiyo
Saa hizi tu itokee hapa tukwambie Dida, hebu kaa siku 5 hapa kuna kiasi hiki bila kuoga.
bila kuoga. Kuna kiasi gani kwanza naomba nisikilize.
Chochote
Kiasi kipi?
labda kwa milioni 2 tu kaa siku 5 bila kuoga.
Milioni 2 hapana jamani. Milioni 2 ni kazi siku 3 bila kuoga. Sio kweli.
Mwanangolo unaweza kuvumilia siku ngapi bila kuoga? Kama
Eti milioni 2. Sasa milioni 2 ya nini? Au 300,000?
wiki anakuambia anaunganisha au 500,000.
Kwa milioni 2. Kwa milioni 2 unakaa wiki nzima. Hela mbaya sana.
Wengine dida sita sio milioni 2 kaisikia hapa tu, hata ukificha wewe bwana kuna 300 hii hapa. Hebu poa.
Wapi bwana we, kuoga bwana kitu. Kwanza ngoja nikwambie kitu. Yaani kuoga, spray ya nini utakuja kunuka bure.
Yani ndio hapo utakuta mtu ndio unakuta kama mtu asipooga afu mtu mwingine anapigaga perfume ndo kwenye daladala dida, ukimkuta harufu inavyotoka ni hatari.
Yaani ni hivi. Mama yangu ananuka fongo. Kuna sehemu nyingine zina baridi unajua eh?
Wengine huwezi kuoga. Kwa mfano
Kwa mfano hivi tumetoka Dodoma. Dodoma kwa kweli ulikuwa unaoga maji ya moto kiasi kwamba ukikaa wewe mwenyewe baadaye unaona mimi nitakuja kuunguza umwili. Dodoma kuna baridi bwana.
Dida si Mbeya shuleni tushakuwa tunaua hata wiki. Mbeya shuleni baridi ile tulikuwa tunaua hata wiki dida.
Lakini si unaruhusiwa kujiosha sehemu nyingine.
Sasa wengine inategemea. Sasa wakati wewe unasema hivyo uwezi.
Wekeni milioni 10, 20 uone watu tutakavyokaa wiki mbili nzima.
Wakati wewe unasema hayo, namleta kwenu mwamba anaitwa Amor Haji kutokea Iran.
Amor Haji. Mm.
Huyu ndo ameweka rekodi ya kuwa mtu mchafu zaidi duniani.
Ka.
Hajawahi kugusa maji kwa chochote zaidi ya kwenye chakula tu kwa zaidi ya miaka 60.
Ana mke. Kwa kweli hajapata ngozi nyingine ya ajabu hivi kwa kweli.
Hajawahi kuoga,
Mm.
hajawahi kunawa, shughuli yake ni kula, kupata maji kupitia nini?
Mm.
Chakula tu. Na ni mtu wa fegi. Miaka 60.
Hapana. Anavuta sigara.
Chuma hiki hapa.
Lazima si nimekwambia ana ngozi nyingine ya juu. Lazima awe na ngozi nyingine ya juu.
Ishabadilika tayari. Kwa hiyo huyu bwana ndo anashikilia rekodi ya kuwa mtu mchafu zaidi duniani, kakaa bila kuoga miaka 60.
Mm. Nakwambia hivi, mimi hata nikiwa na mahusiano, yani kama boyfriend utakuwa ni mvivu, lazima utaamka ukaoge.
Wakati huo usipooga tu siku moja. Wa kuoga.
Hakuna kitu kizuri. Kwanza kibinadamu tu, ukizurura sana umekutana na vitu vingi Babu Idi. Umekutana na mambo mengi, umesalimiana na watu wengi, umeshika vitu vingi. Ukirudi nyumbani lazima uvue ule mkosi uliotoka nao nje.
Kabisa ni kweli.
Lazima uoge. Kwanza usipooga unausikiaje mwili wako? Yaani mwili unakuwa bora uwashwe.
Unawashwa kwanza.
Kuna mwili unajisikia mwili ni mzito kiasi kwamba lazima uoge. Kuna watu hata hapa Bongo hawaogi. Yeye anaamka tu anasafisha makwapa na sehemu nyingine amemaliza.
Watu waogi.
Kuoga kwake mwiko.
Aoge vipi dida? Ndio la kuja kwa kunongoneza sasa, Hadija mambo vipi?
Jamani ndo hapo sasa wakunongoneza hao.
Sikia budu lake hilo.
Gudu gudu.